Inawaletea.
Wabaad. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuja kukutana na ndugu zetu, na hakuna malengo ya zaidi isipokuwa malengo ni malengo ya da'wa, namna tutashirikiana vipi katika kulisukuma gurudumu hili la da'wa insha Allah na biidhnillahi alkarim, kulingamana na nia mzuri tulizo nazo sote insha Allah, kwa makusudio ya lengo hili ambalo limetuleta hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu atukamilishie yale tuliyoyanuilia insha Allah, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Waislamu watukufu, nitazungumza kwenye kikao hiki cha leo na wenzangu pia watachangia katika mazungumzo ya kikao hiki kwa unwan kun ma'al haqi, kuwa pamoja na haki. Yani wewe siku zote kuwa pamoja na haki. Kun ma'al haqi bila khalqi, kuwa pamoja na haki bila ya watu. Kwa maana we simama msimamo wa haki bila kutazama watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 32 Yunus asema fadhalikumullahu rabbukumul haqqu famadha ba'da alhaqi illa dhalal fa anna tusrafun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii sema ni Mola wenu Allah, Mola mlezi wa haki, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni Al-Haqqul Mubin. Haikuwa baada ya haki isipokuwa ni upotevu. Fa anna tusrafuna, basi nyinyi mnageuzwa wapi? Wapi mnageuzwa mpaka kuacha msimamo wa sawa na msimamo wa haki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki, na moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Haqqul Mubin. Sasa mtu atakiwa ashikamane na haki bila kuangalia watu. Kun ma'al haqi bila khalqin, kuwa pamoja na haki bila ya watu, usiangalie haki kwa kipimo cha watu. Tayib. Ulama wetu wasema kun ma'al haqi walau kunta wahdaka, kuwa pamoja na haki japokuwa ni wewe peke yako. Hata ukabaki peke yako, wewe simama msimamo wa haki. Kun ma'al haqi, kuwa pamoja na haki, walau khalafaka ahlul ardhi, hata kama watakukhalifu wewe watu wa ardhi, watu wote ardhini wakakukhalifu wewe, lakini wewe simama msimamo wa haki. Kwa nini? Kwa sababu kusimama msimamo wa haki ni kusimama na Mwenyezi Mungu. Watadhakkar, wanavyoona sema kumbuka, anna Allaha muhasibuka wahdaka, kwamba Mwenyezi Mungu atakuhesabu wewe peke yako, utahesabiwa wewe peke yako. Wa kulluhum atihim yawma alqiyamati farda, wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, wote watakuja kwa Mungu siku ya Kiyama, kila mmoja akiwa peke yake. Kwa hivyo utahesabiwa peke yako. Kwa hivyo simama na msimamo wa kweli na wa haki, kwa sababu utahesabiwa peke yako siku ya Kiyama. Fakun maa Allahi, wewe kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kuwa pamoja na Allah. Wala tubali, wala usijali.
Kun ma'al haqi, kuwa pamoja na haki. Wal haqu nasiruka, na haki ni yenye kukupa wewe ushindi. Siku zote mshindi ni mtu wa haki, mtu wa batil hapati ushindi. Mshindi ni mtu mkweli, muongo hawi na ushindi. Kwa nini? Kwa sababu haki ni yeye Mwenyezi Mungu. Lakini juu ya yote hayo, ulama wetu watuambia hunaka man yakhsha ala masalihihi, kuna mwenye kuogopa maslahi yake, fala yaqifu ma'al haqi, asiweze kusimama pamoja na haki. Wa hunaka man yakhsha ala masalihihi, kuna mwenye kuogopa maslahi yake akthar, zaidi, fala yaqifu ma'a alladhi yaqifu ma'a alhaqi, asiweze kusimama pamoja na yule anayesimama pamoja na haki. Sasa tuambiwa, ewe mja wa Mungu, na wewe ni mja wa Mungu, man arada zadan fattaqwa takfihi, yoyote mwenye kutaka zawadi basi ucha Mungu utamtosha. Usiangalie watu, angalie ukweli. Wa man arada izzan, na yoyote mwenye kutaka iz, nguvu, falislamu yakfihi, Uislamu unamtosha, kwa Uislamu ndio nguvu. Wa man arada adlan, na mwenye kutaka usawa na uadilifu, fa hukmu llahi yakfihi, hukmu ya Mwenyezi Mungu itamtosha. Wa man arada zinatan, na mwenye kutaka pambo, falilmu yakfihi, elimu itamtosha. Pambo siku zote kwenye elimu. Ndipo ikawa shauri la pekee ni kuwapamba watoto wetu kielimu. Khalas, tukiwapamba watoto wetu kielimu, hawa watoto wetu ndio watakaokuja kubadilisha mujtama. Mujtama uwe ni mujtama ambao ni swaleh, mujtama ambao una misingi ya maadili ayapendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kun ma'al haq, kuwa pamoja na haki. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah asema kwenye kutuonyesha sisi msingi wa mtu kuwa pamoja na haki, usiangalie watu katika kusimama na haki. Al-Imamu Shafi'i asemaje? Asema laisa ila salamati minan nasi sabilun, huna salama, huna barabara yoyote ya kupata salama kwa watu. Wewe mwanadamu siku zote, ikiwa kwenye safari ya maisha yako unataka kuridhisha wanadamu ama unataka salama kwa watu, huwezi kupata salama kwa watu, wala huwezi kumridhisha mwanadamu na mwanadamu akaridhika. Kwa hivyo chukua uamuzi wa kipekee kuwa na Mungu wako. Khalas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayeridhika. Ukimtendea Mwenyezi Mungu huridhika, na akiridhika Mwenyezi Mungu naye atakulipa uridhike. Lakini mwanadamu utajitahidi kisampuli gani kutaka kumridhisha na mwanadamu aridhike? Nitakupa mfano. Mzee mmoja alimfundisha mwanawe au mtoto wake maisha namna yalivyo na watu walivyo na namna utakavyojitahidi kutaka kumridhisha mtu, mtu haridhiki. Kwa hivyo mridhishe Mungu wa mtu. Alimwambia, mwanangu, siku zote wewe tenda linalomridhi Mungu, lakini mwanadamu namna utakavyomtendea aridhike, haridhiki kabisa, tapata lawama tu. Ndipo Imamu Shafi akasema maneno haya ambayo yana uzito. Sikiliza sasa. Ule baba akamwambia mwana, na sitaupeleka muhadhara kwa urefu sana, sababu kila mmoja anataka achangie. Akamwambia, nataka kukuonyesha jinsi watu namna unavyowafanyia hawaridhiki, afadhali umridhishe Mungu wa watu. Sasa walikuwa na punda. Ule baba akamwambia mwana, hebu mpande huyu punda, mimi nitamshika hatamu yake, kwa maana nitamshika kamba yake.
na mimi nitatembea kwa mguu, tupite kwenye baraza fulani tusikie watu namna watakavyosema. Ule mwana akapanda ule punda, baba akawa anatembea na mguu. Wakipita kwenye lile baraza la watu, watu wakaanza kulalamika kusema watoto wa siku hizi hawana adabu kweli kweli. Mwangalie yule mtoto yuko juu ya punda na raha zake, amemwacha mzee wake yuwatembea kwa mguu. Wakazunguka. Baba akamwambia mwana, umesikia walivyosema? Ehe, kwamba watoto hawana adabu, wawacha wazazi watembea kwa mguu, wao wanastarehe juu ya punda. Haya basi, wacha tubadilishe sasa, wewe tembea kwa mguu, mimi nitapanda. Ule baba sasa akapanda, mtoto akashika kamba ya punda yuwatembea kwa mguu. Wakapita pale pale watu wale wale, wakasema dunia hii wazee hawana imani kweli kweli. Angalia, mzee juu ya punda na raha zake, amemwacha mtoto wake yuwatembea na mguu, ambapo mara kwanza mwana alikuwa hana adabu, mara pili mzee amepanda hakupata salama pia. Ikawa wazee hawana imani, wako juu ya punda na mwana yuwatembea kwa mguu. Ule baba akamwambia mwana, umesikia jana maneno, leo maneno, hatujapata salama, watatujaribu tena. Akasema tupande sote wawili, sote wawili tupande. Wakampanda punda wote wawili, wakapita pale pale kwa watu wale wale. Mara wakaanza maneno, hawana imani, punda mmoja kupandwa na watu wawili. Mafhumu? Tatu. Akamwambia mwana, umeona hawakuridhika tena, tujaribu tena, tutembee kwa miguu sote wawili, tupite pale pale, wasimpande. Wakatembea wakapita hapo hapo na punda wameshika. Akasema, oh, angalia watu walivyowazuka, kipando wanacho na wanatembea kwa mguu. Walipata salama kwa njia zote. Kwa hivyo la kufanya, mridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata salama kwake. Lakini mwanadamu, namna utakavyoipasua kifua chako, haridhiki kabisa. Mridhishe Mola wa wanadamu. Ndipo Imamu Shafi'i rahimahullah akasema, laisa ila salamati minan nasi sabilun, hana barabara ya kupata salama mtu kwa watu, mtu hapati salama kwa watu. Kwa hivyo fandhuri alladhi fihi salahuka falzimhu, litazame lile jambo ambalo ni zuri kwako, huna lawama kwa Mungu ukilitenda, jilazimishe nalo, masala kwisha. Haya ni maneno ya nani? Alimamu Shafi rahmatullah alayhi. Kisha sema if'al ma anta muqtani'un bihi, fanya lile ambalo umekinai nalo. Liannaka lan taslama min kalami nnasi, kwa sababu huwezi kusalimika na maneno ya watu, ala ayi halin, kwa hali yoyote itakavyokuwa. Akasema tena Imamu Shafi, man yadhunnu innahu au annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunun, yoyote mwenye kudhania kuwa yeye atasalimika na maneno ya watu, basi mtu huyo una wazimu. Yaani mtu ambaye adhani atasalimika na maneno ya watu ana wazimu mtu huo. Qalu, kwa nini ana wazimu? Kwa sababu hawa watu walisema kuhusu Mungu thalithu thalatha, ni watatu katika watatu. Waqalu an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sahirun, walisema kuhusu Mtume Muhammad kuwa ni mchawi. Watu hao pia wakasema kuhusu Mtume Muhammad majnunun. Wallahi, mshairi asema, wallahi lau sahaba almar'u Jibrila lam yaslami almar'u min qala wa qila qad qila fi llahi aqwalan musannafatan tutla idha ruttila alquranu tartila qad qila anna lahu waladan wa sahibatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila hadha qawluhum fi llahi khaliquhum fakaifa law qila fina ba'dhu ma qila. Amesemaje? Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau sahaba almar'u Jibrila, lao mtu akarafikana na Jibril, yani mtu akawa rafiki yake ni Jibril, na Jibril ni msiri wa Mungu, Mwenye kupokea maneno kwa Mungu kuwaletea wajumbe wake. Sasa mshairi asema lau sahaba almar'u Jibrila, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lao mtu akarafikana na Jibril, lam yaslami almar'u min qala wa qila, hawezi kupata salama mtu kutokamana na qala wa qila. Na rafiki yako ni Jibril, lakini qala qila, amesema, kumesemwa, ndivyo hivyo, na mambo ya kuchukiza kabisa. Qad qila fillahi aqwalan musannafatan, hakika kumesemwa kuhusu Mungu maneno ambayo yamechungwa. Wamesema kuhusu Mungu maneno ambayo ni musannafa. Tutla idha rutila alquranu tartila, ambao husomwa inaposomwa Qurani kusomwa. Qad qila anna lahu waladan wa sahiba, hakika kumesemwa kwamba kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, bali Mwenyezi Mungu ana swahiba. Swahiba ni mke. Zuran alaihi, kwa urongo tu wa kumbandika Mwenyezi Mungu, wa buhtanan wa tadlila, na kwa uzushi tu na kwa upotevu. Hadha qauluhum fillahi khaliqum, haya ndiyo maneno yao kwa Mungu ambaye ni muumba wao. Yani wamesema kuhusu Mungu hayo. Fakaifa law qila fina ba'dhu ma qila, vipi kukisemwa kuhusu sisi yatakaosemwa? Yatasemwa mengi kabisa kuhusu maneno ambayo hayana msingi. Lakini wewe unatakiwa usimame msimamo gani? Kun ma'al haq, kuwa pamoja na haki, kuwa pamoja na usawa. Dr. Mustafa Sibai rahimahullah katika kitabu chake kinachojulikana Min Akhlaqina Alijtimaiya, ana kitabu kwa jina hilo, katika tabia zetu za kiijtimai, za kimkusanyiko, asema waljamahiru, na watu wengi, jamhuri manake akikusudia watu wengi, daiman daima, siku zote, asra'u ila isaati dhanni min ihsanihi, wana haraka sana ya kuwa na dhana mbovu ya mtu kupitia kwa ihsani yake. Hata mtu mathalan akawa ana ihsani, lakini hujengewa sana dhana mbovu. Sikiliza yani Dr. Mustafa Sibai anavyosema. Kwa hivyo shuf, fala tusaddiq kulla ma yuqalu, usisadiki kila linalosemwa. Umefahamiana? Usisadiki kila linalo. Wewe hivi sasa lao haki ya Mungu tutakuletea kanda zetu zilizobadilishwa kwa maneno yanayosemwa kuhusu sisi, utashangaa. Alaysa kadhalik? Hakuna watu ambao wana ukorofi kana watu wa bid'a, Sheikh. Wana ukorofi hata ni hatari. Mafumu? Na ukorofi wao hawana ukweli, na huu ndio ukweli. Mathalan, mimi niliyoyasema ama Sheikh Yusuf aliyoyasema ama Sheikh Hassan aliyoyasema, utashangaa alivyorekodiwa na alivyosema ya ukweli, kisha utashangaa kanda itakayotoka nyingine ambayo sio hii yetu. Wallahi alazim, wana uzushi wa kihakika au uzushi wa kimataifa. Sasa lau utasikiza kanda, usitafute namna ya kuthibitisha ukweli huyu alivyosema, billahi utaamini moja kwa moja, kwa sababu hali ya dunia kwa upanufu wa elimu hali ni hiyo. Wewe unaweza ukaeditiwa, rafiki yangu, ukashangaa ukijiona mpaka usema, lakini ni mimi huyu, ni mimi kweli ninaosema haya na ninaotenda haya. Haya hufanywa na watu wa bid'a, makhurafi, alaysa kadhalik, kubadilisha badilisha. Lakini sasa kama wewe lau utapata hayo, unatafuta misingi ya ukweli na ya uhakika. Bila hivyo, shekhe, wanaweza kugonganisha vibaya sana, na ndio raha yao. Billahi alaik. Tayib, sasa sikiliza Mustafa Sibai, hili neno lake ambalo ni la msingi sana, asema watu wengi daima wana haraka sana kuwa na dhana mbovu kupitia kwa mtu hata kwa ihsani yake anayoifanya. Kwa hivyo, fala tusaddiq kulla ma yuqalu, wewe usisadiki kila linalosemwa. Wa in sami'tahu min alfi famin, hata kama utalisikia jambo kwa vinywa 1000. Sikia maneno ya wanavyoni wakubwa wakubwa wetu. Hata kama utasikia maneno Kupitia kwa vinywa 1000 usisadiki mpaka ufanyeje? Hatta tasma'ahu mimman shahadahu biainihi, mpaka usikie kwa yule aliyeshuhudia kwa macho yake. Sikia maneno, angalia kipimo. Ukasikia maneno kupitia kwa vinywa 1000, usisadiki mpaka kwa umsikie aloshuhudia kwa macho yake. Isitoshi, wala tusaddiq man shahada al-amra biainihi, pia usisadiki aloshuhudia jambo kwa macho yake, hatta tataakada min tathabutihi fima yushahidu, mpaka uthibitishe, uwe na uhakika kwa kuthibitisha kwa lile alilolishuhudia. Tumeelewana? Isitoshe, sikiliza maneno, wala tusaddiq man tathabbata fima yushahidu, usisadiki kwa yule aliyethibitisha kwa alilolishuhudia, hatta tataakada min baraatihi, mpaka uwe na uhakika wa kutakasika kwake, wa khuluwihi, na kuepukika kwake, anil gharadhi wal hawa, kutokamana na malengo na hawa, mpaka uhakikishe. Isiwe pengine yeye ukamsadiki na kumbe ni mtu wa malengo yake na hawa zake. Walidhalika nahana Allahu ani dhann, ndipo Mwenyezi Mungu katukataza kuhusu dhana, waatabarahu ithman la yughni min alhaqi shay, akazingatia dhana ni dhambi, haitoshelezi kwa haki kitu chochote. Msimamo wako kuwa na msimamo wa haki. Na diaya ni nyingi sana, diaya ni nyingi sana. Nyinyi mkisikia anazungumzwa Wahabi, mwasema Wahabi ni mtu mzuri? Yaani maneno munayoyasikia kwa watu kuhusu Wahabi, utasema kwamba kwa Wahabi ni mtu mzuri? Sema huwa Wahabi ni mtu muovu kweli kweli, na husemwa na watu. Sasa je, msimamo wako lau utasikia unatakiwa usimame msimamo gani? Wallahi, shikeni hii barabara, kwa sababu dawa inayopigwa vita sana ni dawa hii ya dawatu ahli sunna wal jamaa, ndio yenye uadui mkubwa sana, na uadui mkubwa imepata dawa hii tunayoipenda kwa sababu ya propaganda nyingi na urongo mwingi na uzushi mwingi. Sasa wewe unapolisikia lolote kama alivyotuelekeza Dr. Mustafa Sibai, lakini peleleza aya ya 6 katika Suratul Hujurat, na hapa ndipo pamefeli wengi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapoajilia nyinyi mtu fasik na habari yoyote, ihakikisheni ile habari. Kwa nini? Musipoihakikisha, antusibu qauman bijahalatin, musije mukawapatiliza watu mukawatesa watu kwa ujahili. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mara mukawa ni wenye kujuta kwa mulioyatenda. Na wallahi billahi tallahi, neno la Mungu na neno la Mtume halianguki. Takupa mfano tu miwili nifunge maneno. Neno la Mungu na la Mtume halifanyeje? Halianguki. Sasa angalia, iwapo mutafanya haraka kutukua hatua kwa habari mulioletewa, hatimaye itakuwa ni kujuta tu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Hebu tuliangalie hili neno laanguka, halianguki kabisa. Visa ni vingi sana, lakini haina haja ya kuvitoa vyote. Takupa hadithi kutoka kwa Sahihu Muslim. Tumefahamiana sana hadithi ambayo iko kwenye Sahihu Muslim ya kuthibitisha kwamba kwa neno la Mungu halianguki, lau utaenda kinyume, lazima hili la majuto ambalo limefunga aya ndilo litakalosimama kwako ukiwa mwepesi wa kuchukua hatua kabla ya uhakikisho wa ulilolisikia. Kulikuwa na barobaro mmoja alikuwa na wivu sana. Wivu, si ndio? Si ndio? Inafahamika wivu? Maana Kiswahili chetu cha huko mara watu umesahau, tuko faza bajunini huko. Wivu au vipi? Sasa huu bwana nakwambia, alipooa Akawa mkewe hataki hata toke nje kumwaga maji yale ya kuoshea vyombo, baki nao mpaka nrudi mimi mwenyewe, tamwaga mimi mwenyewe. Wasemaje huyu? Huyu wa kupita kiasi, au sio? Sasa kaoa karibu karibu na Madina, ilikuwa kidogo hamna amani. Basi ikawa ni barobaro, lazima aungane na kikosi kitakachotoka kilichotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo fulani. Akatoka, lakini kutoka kwake akili yote iko nyumbani, mwanzo kuoa maskini. Basi ndipo akamwambia mwanamkewe, mimi naondoka na sitaki wewe utoke, ubaki ndani tu mpaka nirudi. Basi sasa wakaenda, hawakukaa sana kusema kweli. Mara kikosi kikarudi Madina. Kiliporudi Madina, basi moja kwa moja yule barobaro akaenda kwa Mtume kumwambia, ya Rasulullah, naomba ruhusa kidogo niende nyumbani. Mtume akacheka akamwambia nienda, kwa sababu Mtume alikuwa anajua kwa ni mtu wa wivu na hakika akili yake yote iko kwa mrembo. Enda, lakini ukienda chukua mkuki wako, kwa sababu hali ya Madina kidogo ina matata. Basi akachukua mkuki wake. Alipoenda nyumba ndiyo hiyo, bibi yake huko nje, tena kwa namna ambao sio mzuri sana. Ha, huyu mama nimemwambia sitoke, mkisha mbona huko nje tena kinamna hii alivyo. Basi aliushika ule mkuki chonjo, ataka kufanyeje? Kumpiga ule mrembo. Lakini maskini yule mrembo mwenyewe akamwambia, uzuie mkuki wako na kuomba uingie ndani uangalie jambo ambalo limenifanya mimi nitoke. Wallahi, Mungu akamtia fahamu, akauregesha ule mkuki, akaingia ndani, akauchukua ule mkuki akaingia nao ndani. Alipoingia ndani, bonge la joka juu ya kitanda chake kile alichofanyia harusi. Sasa uko nyoka, kwa hivyo kazi muondoshe upate kitanda chako sasa, au sivyo? Tayib. Sasa vita vikaanza. Vita vikaanza ni kupambana na ule nyoka. Basi yasemekana kwa wepesi wepesi, shekhe kulithibitisha neno la Mungu kuwa halianguki. Ule bwana akamdunga mkuki ule nyoka. Alipomdunga mkuki na ule nyoka akajibu shambulizi, akamgonga naye, wakaanguka pamoja wote. Walipoanguka pamoja, sasa jamaa wa huyu barobaro wakaanza kupiga piga kelele mpaka wakasema, nendeni kamuiteni Mtume aje aombe ahuyike huyu mtoto wetu. Na mtoto na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja. Alipokuja na kuingia kwenye nyumba, alilolisema aliwaambia, istaghfiru li akhikum, mtakieni istighfari ndugu yenu. Ina maana gani? Ashakufa, sio? Lakini na nyoka naye akawa amekufa. Kisha Mtume asema kwenye mashambulio haya, kwenye vita hivi, hatujui aliyekufa mbele ni nani. Turudi kwenye aya 6 Suratul Hujurat. Iwapo huhakikishi mambo ni lazima kisha utajuta. Twaib, wasemaje? Pale alipoinua mkuki wake kwa uivu wake ambao umentawala, akamdunga tu moja kwa moja, nilikwambia usitoke, umetoka bwana, chup, akamdunga mrembo maskini akaanguka akafilia mbali hapo hapo. Kisha akaingia ndani. Sasa ule mume kuingia ndani, ampate joka juu ya kitanda chake, maskini mke wangu, kumbe lililontoa bwana amekimbia kumkimbia huu nyoka, na mimi nimefanya haraka, nimemuua mke wangu bure, na hakutoka kwa kukusudio lake, ni kutoka kwa sababu ya kuikimbia hatari. Ni majuto, si majuto? Umeona kwa neno la Mungu halianguki, halianguki. Sasa wajuta, wajuta maskini, lakini huwezi kumhuisha tena. Kwa nini? Kwa sababu ya haraka za kuchukua hatua kabla ya uhakikisho. Na haya ndio ambayo yametumaliza sisi katika mujtamai wetu. Tumemalizika kwa sababu ya wepesi wa kuchukua hatua kabla tabayuni wa tahaquqi. Sawa, chukua mfano huo basi, mfano wa mwisho, na hakika mtapata makali na mazuri zaidi inshallah kwa kila atakayechangia. Haki, kuna jamaa mmoja si alikuwa ameoa na hajapata mtoto kwa kipindi kirefu sana, mafahamu.
Na mtu ambaye amekosa jambo kwa kipindi kirefu huwa na hamu lile jambo. Sasa na bwana akawa na hamu ya kupata mwana kwa kiasi ambacho alikuwa hukaa na bibi yake, akawa huzungumza kupata mwana kama ambavyo tayari ashazaa. Maana yake kuzungumza, mimi nikipata mwana nitaenda naye barazani msikitini, tena nitakuwa kikaa na yeye na watu wazima kabisa, akisikia maneno ya busara watu wazima, tena mwanangu nitamlinda, mtu akinyoshia kidole niko tayari kufa. Yani kiufupi kawa maneno kama ambaye mwana ashapata. Mpaka ule bibi akamwambia, bwana usizungumze hayo, jambo ambalo hujalipata na uwazungumza kama ambavyo tayari una mwana. Lakini kivyo vyote kisa ni kirefu. Kisha Mwenyezi Mungu kamruzuku bibie kushika mimba. Basi ule baba hakutoka, shekha, alikuwa ameishika ile nyumba kabisa, aende pahala popote. Alipozaa ndipo aliweka nanga kabisa, ndo hakutoka kabisa. Sasa sikiliza mtihani. Mama alikaa mpaka alipomaliza 40 yake. Nyumba za zamani ni kutoka kwenda kando kabisa, choo kando, mafahamu, na nyumba iko kando. Sasa akamwambia ule mumeo, kaa hapo mlinde mtoto huu, mimi naenda kufanya twahara. Haya, alipotoka moja kwa moja akaja mjumbe, waitwa na mfalme. Akaanza kukasirika, haoni wakati wa kutuita isipokuwa wakati huu, na mimi sitaki kumwata hu mtoto wangu. Sasa mfaje? Na huna budi, lazima uende ukamsikilize. Katoka. Alipotoka ndani ya nyumba kulikuwa na paka wa mazoea, na paka siku zote ni mnyama wa mazoea. Akamwacha ule paka na ule mtoto kama mlinzi, ule akatoka. Alipotoka sasa mtihani, katika mipasuko pasuko ya nyumba kukatokea nyoka, na ule nyoka sasa akawa amemuelekea ule mtoto. Paka tayari akaanza kupambana, akapambana na ule nyoka, akapambana na ule nyoka, akamuua. Baada ya kumuua, desturi ya paka akaweka gadi kali hapo, anamtazama, akifanya kujitaharakisha kidogo, anafanya shambulizi kabisa. Lakini bahati mbaya maskini, ikawa ule paka mdomo wake wote, sehemu za kichwa zote ni damu. Sasa ule bwana alipomaliza shughuli zake yuaja mbio, paka naye akatoka kama kwenda kumpa ishara kwamba kuwa kuna kazi mzuri nimekufanyia. Lakini maskini alipomuona paka hii mzima mdamu, yeye akaanza kupiga kelele, la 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 Allah, ashaniulia mwanangu, ashamla mwanangu. Fujo balaa moja kwa mbili. Unafahamiana? Mtu mzima ulia barabarani nini? Ha? Sasa paka maskini akawa hukimbia mbio akirudi kwenye nyumba kumuona ule nyoka, kisha hutoka tena kana au kupiga kelele, yani kumpa ishara shekhe ya kwamba kuna kazi imefanyika. Bas alipotoka ule mwanamume kachukua rungu la kisawa sawa, kampiga ule paka la kichwa, kamuua hapo hapo. Kwa nini? Amemla mtoto wake. Kisha akimbia moja kwa moja akaingia ndani. Alipoingia ndani, mtoto yuacheza vizuri na chini yake pana nyoka ashauliwa na nani? Na ule paka. Akapiga konde la kifua, maskini. Mpaka kauli za sema, laiti kama sikumuomba Mungu kamwe kuniruzuku mwana mimi. Mafahamu? Kwa nini? Kwa sababu ya haraka. Leo paka amenifanyia kazi, malipo yangu mimi nimemuua. Haya, bibia alipotoka, haya kuna nini? Mbona vilio vimechacha? Mwana amekufa? Ule bwana akasema mtoto wetu uko hai. Sasa kilio kimegeuka, hamlili mtoto, ameliona paka, humlilia paka, yeye amemuua. Sasa akaambia ni hii hali amefanya wema kufanya kwa mtoto wetu, na malipo yangu mimi nimemlipa haya. Ndipo tukaambiwa siku zote, manistajala qabla awanihi uqiba bihirmanihi, siku zote mwenye kufanya haraka ya jambo kabla ya wakati wake, basi malipo yake nkunyimwa mtu lile jambo. Wasemaje sasa hapo? Majuto si majuto? Mwana mzima lakini paka ameuliwa. Ndipo hii aya ya 6 ukifafanua mifano ni mingi sana.
Usifanye haraka kwa angalia hivi sasa, si kuna gari iliruka kwa feri pale ikazama. Salala. Hizo stori zilizoko Mombasa, wafikiri mtu alikuwa amepiga mbiza ameenda kwenye ule mji wa chini ya maji. Manake wengine wanasema kwamba kwa huko chini huko wameonekana watu sampuli sampuli wanatembea. Uliwaona? Uliwaona? Watu tembea tembea basi wakaruka kwa hawawezi. Kisha hatimaye gari ilitoka, watu walikuwa wameondoka taratibuni. Taratibuni. Injakum fasiqun binabain fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kun ma'al haqq, kuwa pamoja na haki insha. Jazakumullahu khairan jazaa.
Answar Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, nachukua hii fursa adhim kuongezea machache ambayo mengi yamezungumzwa na Al-Habib Ali Bahero. Mimi kwa muda huu mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja katika sisi amempa akili. Wal aqlu ashrafu shay'in rakabahu Allahu fil insan. Hii akili ni kitu kitukufu sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kila mwanadamu. Wabihi, na kwa hii akili, yatamayazu al-insanu an sairi al-hayawanat, mwanadamu ametofautika na hayawani wote. Hivi sasa sisi twajifakhiri kwamba ni watukufu, walaqad karramna bani adam. Huu utukufu uliopata ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupatia akili. Kwa hivyo akili ni kitu kitukufu sana ambacho wewe mwanadamu umepewa. Paka hajapewa akili, mbwa hajapewa akili, mbuzi hajapewa akili, punda hajapewa akili, na hayawani wote hawajapewa akili. Lakini wewe mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia akili. Wa bil aqli yastati'u al-insanu an yumayyiza baina al-haqqi wal batil. Kwa hiyo akili mwanadamu anaweza kutofautisha haki na batili, wal khabitha wat tayyib, akatofautisha baina ya vibaya na vizuri kwa akili. Fayaslaka almanhaja tayyiba, baada kutofautisha vibaya na vizuri akafuata mfumo ulio mzuri. Wayajtaniba almanhaj alkhabitha, na akajiepusha na mfumo ulio mbaya. Haya yote mwanadamu ameweza kuyafanya kwa kutumia akili. Kwa hivyo tubaki hapa kwamba Mungu ametupa akili na akakutaka wewe uitumie akili.
Katika kufuata mfumo halisi, na hakuna mfumo halisi kama mfumo aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo mfumo halisi. Mwanadamu huwa mtukufu anapoitumia akili. Mwanadamu huwa dhalili, akawa hana maana, hana mwelekeo anapokosa kutumia akili. Ndio ukapata Mwenyezi Mungu yuwakariri katika kila aya, mwisho mwisho utapata kuna aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema afala taqilun, hamti akili. Haya mambo nyinyi hamuyatii ndani ya akili, mukayapima mukajua mazuri ni yapi muyafuate na mabaya ni yapi mjiepushe. Afala tadabbarun, hamzingatii. Mwisho mwisho wa aya nyingi utapata kwamba Mwenyezi Mungu yuwauliza haya maswali. Lengo la rudi pale pale kwa wewe mwanadamu uliopewa akili, tumia akili yako katika kufuata mfumo halisi, na hakuna mfumo halisi wa usawa kama aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukikosa kutumia akili utakuwa huna maana, bali huenda ukawa ni kama wale waliosifiwa na Mwenyezi Mungu akisema ulaika kal an'ami bal hum adall. Na kuna hasara ambayo huenda ikakufikia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe kukosa kutumia akili. Si kila linalosemwa ni sawa na si kila linalotendwa ni sawa. Tumia akili yako kama shekhe alivyosema, at-tathabutu wat-tahqiq. Chunguza na uhakikishe fulani amesema haya na haya na haya. Je, aliyoyasema ni sawa? Je, aliyoyasema ndiyo ya Mungu na Mtume, ama ni mfumo wake alioupanga yeye na familia yake na wakwao? Ufuate la Mungu la Mtume kwa sababu ndiyo haki ya kufuatwa. Uache ya mtu yaeke kando, kwa sababu hatukuja kufuata ya watu. Wala usisikie mtu akasema kwamba fulani akisema jambo yeye ndiye hoja, hakuna hoja baada ya fulani. Kwani aletiwa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka analosema fulani liwe ni hoja, hakuna la kupingwa? Na ukakuta Muislamu ameyaamini hayo kwa sababu hakutumia akili yake. Kwa hivyo usifanywe dhalili na mwanadamu, usiwe ni mateka wa mtu, usitekwe fikra zako na mtu, kwa sababu dini ya Kiislamu imekuja kuweka mambo waziwazi. Na ikiwa utaandama watu kimkao, kiukabila, kihawa, watu watakwenda kurukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule uliomfuata siku ya Kiyama atakwenda kukukimbia, hako tayari wewe uwe tena mfuasi wake, kwa sababu wewe hukutumia akili. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau. Utafuata mtu kimkao, kiukabila, kihawa, huyu ni wangu, ni wa kwetu, lakini umemfuata kihawa. Alionayo hayamrithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukamwandama hivyo hivyo, atakwenda kukikimbia siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tumia akili. Nikimalizia kwa hadithi hii, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma kikosi, na ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila anapotuma kikosi hutoka kukisindikiza kile kikosi. Siku hiyo Mtume kile kikosi akakiwekea amir, akamuhusia amir na kumwambia alaika bitaqwallah, na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu, na kuhusia kuwafanyia wema na ihsani hawa wanajeshi waliokufuata wewe. Kisha akawahusia wanajeshi Kumcha Mungu na kumsikiliza amiri wao na kumtii kwa lolote le atakalo waamrisha. Kwa hivyo wasia ukapelekwa pande zote mbili. Kiongozi akapewa wasia ya kumwogopa Mungu na kuwafanyia ihsani watu aliofuatana nao, na watu nao wakahusiwa kumcha Mungu na kumsikiliza amiri na kumtii kwa lolote atakaloamrisha. Safari ikaenda. Ilikuwa ni wakati wa mchana, baadhi ya huko majangwani. Wale jamaa walipofika njiani, jua kali, wakapiga kambi. Kila mmoja akatafuta mti, akakaa chini ya mti kujipumzisha. Walipokuwa wamekaa kujipumzisha, wengine wamejinyosha kutaka kulala. Mara amiri akapiga ukelele kuwaita watu wote waende mbele yake, na watu walikuwa ni wengi, karibu 1000. Wale watu wakaanza kusema, huyu ni kiongozi gani? Si twatoka Madina ni mbali, jua kali, jangwani, tumefika hapa twapumzika, tumetafuta vivuli, hatujapumzika, yeye anafanya nini? Anatuita. Lakini Mtume ametuhusia kwamba tumsikilize na kufanya nini? Na kumtii. Wacha twende. Watu wote wakaenda. Walipofika akawaambia, hebu pigeni laini. Wakapiga laini. Mwajua habari iliyopo? Hatujui. Ingieni msituni, kila mmoja atafute kuni. Subhanallah. Tutoka mbali, jua kali, hatujapumzika, mchana hivi sasa tuko majangwani, atutia msituni kufanya nini? Kuvunja kuni. Lakini tutamsikiliza kwa sababu ni kiongozi wetu, na tuliamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumsikilize pamoja na kumtii. Wakaingia wakavunja kuni, kukavunjwa kuni zikaletwa, kusanyeni sehemu moja, zikakusanywa sehemu moja. Akawaambia tena, sasa nawaomba mpige laini mbili. Wakapiga laini mbili. Wale waliokuwa mwanzo wa laini wakaamrishwa wawashe moto katika zile kuni, wakauwasha moto. Kizaazaa chaja. Waswahili husema hichi ni kizaazaa cha bubu. Akasema moto wawaka huu, sasa nawaomba kitu kimoja, mmoja mmoja, kila mmoja ajitose ndani ya moto. Jamaa wale walioko mbele akazunguka nyuma kuangalia wa nyuma, nani mwenye imani kubwa ambaye atasikiliza hii amri ya amiri aje afanye nini? Ajitie ndani ya moto. Amiri mkali, nimesema mjitie ndani ya moto. Jamaa hakuna anaingia. Hakuna aliyeingia kwa sababu roho ni tamu. Mmoja katika wao akasema kumwambia amiri, wa kaifa nadkhuluha wa nahnu nafraqu minha, vipi sisi tuingie ndani ya moto na sisi tuuogopa huu moto? Muogopa moto? Ndio tuogopa moto. Nyinyi si Mtume aliwaambia munisikilize na kunitwii? Ndiyo alituambia. Sasa mbona nawaambia muingie, hamtaki kuingia? Wakasema sisi tuamtii Mtume kukimbia huo moto. Sasa ajabu wetu ambaye tungeenda na moto sisi, maana kumtii Mtume ni nini? Hatutaki huu na wewe watu waamrisha kuingia, kwa hivyo sisi hatuingii. Wakaenda, walipoenda wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, hatujaona kiongozi vichekesho vihoja kama huyu. Nini? Wakaeleza ile story. Mtume akasema mwiteni, mwekeni mbele. Akaitwa, kuna mashtaka yako kuhusu kadhaa kadhaa, ni kweli? Akasema ni kweli. Ni kweli, ndio ni kweli. Mtume akageukia maswahaba akamwambia, je, kuna yeyote aliingia katika watu 1000? Je, kuna watu waliingia? Akasema la ya Rasulullah, hakuna aliyeingia. Hakuna aliyeingia? Ndio, hakuna aliyeingia. Mtume akasema sawa. Lau kungekuwa na mtu ameingia, basi asingetoka milele ila yaumil qiyama. Ingekuwa ni sababu ya hapo motoni na aunganishe na moto wa wapi? Wa jahannam. Kwa nini? Hawakutumia akili. Lau angeingia Mtume asema wasingetoka tena, wangeunganisha na moto wa Jahannam. Ndiyo fiqh hadithi ya Mtume kusema la ta'ata li makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fi al-ma'ruf. Hakuna kutuiwa kiumbe katika hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi nani? Muumba. Kiumbe anatiiwa katika mazuri na mema. Kiumbe akikuamrisha mazuri na mema fanya, lakini ukiona yuwakupeleka katika kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimtii. Ndio asli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivi. Kwa hivyo wale watu lau ingekuwa mtu ameingia asitumie hii akili aliyopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa ni sababu kwake yeye kuingia katika moto huu wa dunia na akaunganisha katika moto wa akhera. Ndugu zanguni, yanayosemwa ni mengi na yanayosemwa dhidi yetu pia ni mengi. Tutumie akili, tuzingatie na kuchunguza na kuhakikisha kwa kila linalosemwa, ili tupate kufuata mfumo halisi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Answari Studio inawaletea.
Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ikhwati alkiram alahibba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika yastahiki kusema alhamdulillah kila mara mu'min anapojipata yeye amemtambua Mola wake na ikawa kauli yake ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hili ni neno ambalo limekutofautisha na kila dhaifu na kila duni katika ulimwengu, kwa sababu mwenye kuisema kalima hii basi yuko juu. Ndio Allah tabarak wa taala akatuonyesha katika Qur'ani kwamba hii kalima uzito wake ndiyo kalima itakaomweka mtu katika furaha ya kudumu akiwa hapa duniani na akiwa yuaondoka yuelekea kwa Allah tabarak wa taala. Mimi kulingana na muhadhara wa Sheikh Bahero, kwa sababu ndiye alikuwa na muhadhara, nimefahamu kama atuhimiza muhadhara wake tusimame na haki, na alhamdulillah kule kuwa pamoja hapa katika kikao hiki kwenye mazingira haya yanayopendeza. Nakumbuka, mwakumbuka pia nyinyi siku ya mapambano baina ya masufi na masalafi katika mjadala uliofanyika msikiti mwingine kule mjini, si ndio? Tulikuwa tukijiona tuko wachache sana, au sio? Naam. Wallahi mimi hata sijui nizungumze nini hapa kwa furaha. Ilikuwa likionekana ni jambo geni hili la sunna. Tumewapa watu lifti tulipokuwa twaja. Sheikh Bahero nafikiri akumbuka. Wale mabwana wakiingia kwenye gari twauliza mwenda wapi? Twenda huko kuna mawahabi. Tumeambiwa kuna watu hatari sana wanakuja. Wako vipi hao watu? Sikia wao ni vipara tu sijui. Kwa hivyo wasema twenda, maana wakileta twamaliza kila mtu huko. Basi na sisi ndo mawahabi tumewabeba. Yani kwa picha hiyo, yani watu wametoka baadhi ya huko maskini waambiwa kuna watu hatari. Lakini hivi ndivyo haki ilivyo. Mmoja katika wanavyoni salaf saleh Maimun ibn Mahran asema zuri lolote Linaanza dogo alafu likafanya nini? Likakua. Ila msiba ndio huanza mkubwa alafu ukafanya nini? Ukashiringi. Msiba ukija unakutisha, si ndio? Mkubwa, msiba unaanza na ukubwa, lakini baada ya siku mbili tatu unasahau, msiba unaisha. Lakini zuri lolote, kheri yoyote inaanza ndogo na alafu ikakua. Kwa hivyo tumuomba Allah tabarak wa taala aibariki hii haki, aibariki na aithibitishe katika nyoyo zetu, na awajalie wale walioishika haki, awape thabati na awape taufiki kuifikisha kwa wengine. Maneno ya Sheikh Yusuf yamechangia hiyo hiyo katika kuishika haki, kwa sababu akili ndio inayokusaidia wewe kutambua baina ya haki na batili. Lakini pia kutokana na darsa hii au muhadhara huu, nimehisi kama Sheikh ashiria kwamba tukitaka kufaulu katika kuipeleka haki, basi chombo kimoja ni sisi tulioiona haki tuwe pamoja. Ndio ile kun ma'al haq, kuwa pamoja na haki, kwa maana tushikamane, tupendane, tusibugudhiane, au sivyo? Naam. Mimi nilikuwa nikisoma leo kwa Sheikh Bahero na Sheikh Yusuf, mazungumzo yao nimepata faida kwamba twahimizwa sisi ambao tumeiona hii haki, basi la kubwa zaidi tuwe na umoja katika kuipeleka hii haki na kuishika hii haki, na tuepuke zile sababu ambazo zitasababisha kusambaratisha haki. Na jambo la kushikamana kwa umoja katika kuishika haki ni neema ya pili iliyotajwa kwa jina. Neema ya kwanza Allah Qur'ani aliyoitaja kwa jina ni neema ya Uislamu, kama nilivyosoma kule wakina mama, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Allah ameitaja Uislamu kuwa ni neema, lakini neema ya pili Allah aliyoitaja katika Qur'ani kwa jina, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hii ni neema ya Allah ameitaja kwa jina. Kumbukeni neema ya Allah mlioipata nyinyi pindi zamani mulikuwa maadui, akazitia mapenzi nyoyo zenu, mukawa kwa neema yake hii ni ndugu. Neema ya undugu katika haki. Hii ni neema kubwa sana, na hubidi anaipata neema hii kwa sababu undugu mkubwa uko katika batil. Ni wachache ambao wanaweza kuwa ndugu katika haki. Ukiangalia wakati wote kila batili ina kundi kubwa, au si kweli? Ndio hata Allah akakwambia wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabili, kama utawafuata wengi, wewe mizani yake kuangalia ni wapi wengi, watakupoteza, kwa sababu wakati wote dira ya wengi iko kwenye batili. Wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache katika wenye kumshukuru Allah, lakini katika kumkufuru na kumwasi Allah, wakati wengi makundi ya kuwa katika batili yanakuwa ni makubwa zaidi. Sasa nyinyi wachache mlioiona haki, wasia wangu kwa hizi dakika 10 nazungumzia zile wasila ambazo zingetusaidia sisi tusichukiane na tukatengana. Ndio wasia na wakusudia usiku huu, kwa sababu shetani hukujia akakukataza haki, lakini anaposhindwa ukaingia kwenye haki, basi pale pale kwenye haki shetani huivuruga. Na mwajua shetani hatupendelei kheri. Hakuna shetani kuna mahali atampendelea mwanadamu kheri. Na sababu za kuvunja haki zinakuwa ndogo. Shetani hutumia mbinu ndogo tu, mbinu ndogo tu. Kwa hivyo kama ambavyo ni mbinu moja ya kuwa katika haki ni kutumia akili, vile vile ni mbinu moja katika haki kuwa na husnu dhann. Mara nyingi sisi hufeli katika mambo yetu Mikusanyiko yetu ikaharibika kwa sababu ya kukosa jambo hili la husnu dhann. Na naunganisha hii na zile nukta za vijana, vipi mtafaulu maishani Mambrui. Moja nukta ya nne ndio hii husnu dhann. Watu watakapoweka husnu dhann, basi mtu huyu atafaulu katika mambo yake, kwa sababu kinyume cha husnu dhanni ni dhana mbaya, na dhana mbaya wakati wote haijengi, kwa sababu Allah amekata. Ukiona kitu kimekatazwa hakina kheri. Mwenyezi Mungu asema itanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Dhana mbaya haiwezi kukutengezea, dhana mbaya inaharibu, na shetani huitumia dhana mbaya. Wanavioni wa malezi wasema dhana mbaya inaua, kama vile alivyotoa mfano Sheikh Bahera wa yule sahaba ambaye alikwenda pale, lau angedhania ule mwanamke ni mwanamke mkorofi yuwajiuza ndio ametoka nje bila akamdunga ule mkuki, angekuwa amefanya nini? Amemuua. Bali dhana mbaya, wacha kuua mwingine, waweza kujiua mwenyewe kwa dhana mbaya. Nitawapa mfano. Kuna kijana mmoja alikuwa aendesha gari spidi, akafika mahali yeye yuenda mkono wa kulia akamuona ng'ombe sehemu ukame umekuwa mkali sana, hakuna maji, mvua. Kuna ng'ombe alikuwa avuka barabara akashindwa kuvuka, akaanguka pale kulingana hana nguvu. Yule kijana apita spidi akamwona ng'ombe akasema, lo, hapa kuna kona mbele na huyu ng'ombe ameanguka hapa, huyu ng'ombe ataua huyu. Hajamaliza, akiingia kwenye kona kuna mwenzake yuaja spidi. Sasa gari za pishana haraka haraka, hawezi kutoa ule ujumbe kwa makini, ikabidi atoe kichwa amwambie ng'ombe wewe. Yule akaona amenitukana ng'ombe, naye akatoa kichwa chake, punda wewe, amegonga akafa. Sijui mmenielewa? Naam. Huyu ampa habari kwamba kuna ng'ombe hapo, amwambia ng'ombe huyo. Huyu akaona nitusi ng'ombe, naye akamtolea kichwa chake, punda, akamwingia ng'ombe, gari ikapinduka, akamalizika, watu wakaumia. Kitu gani kilofanya apate ajali? Dhana mbaya kwa mwenzake, huyu amenitusi, na kumbe yule humpa habari kuna nani? Kuna ng'ombe. Kwa hivyo mumin katika maisha akitaka salama moja na umoja wa watu tukitaka udumu, ni jambo dharura sana kuwa na husnu dhanni na mwenzio. Ndio Umar ibn al-Khattab nadhani asema katika athari yake, mumin humchukulia udhuru mwenzake mara 70. Amemfanyia kosa lakini akasema huyu hakukusudia hivi, alikusudia vile. Akafanya tena, huyu hakukusudia. Na baada ya mara 70 akafanywa hakujua pia, akasema huyu, akamchukulia udhuru kwamba hakujua kwamba anifanyia hivi. Sisi mara nyingi shetani acheza na sisi, kitu kidogo tu ushajenga chuki, ushamchukia, ushatoa habari nyingi, ushafanyaje, Mwisho lile jambo linakuwa kama mpira wa watoto. Unajua mpira wa watoto? Kule vijijini sisi tulipokuwa wadogo, twataka kucheza mpira, hatuna mpira. Basi twatafuta makaratasi, maboksi, matambara yale, kamba, yatengenezwa mpira, au sio? Najua nyinyi mmeishi maisha ya raha, eh? Sisi mipira ilikuwa tukiitengeza wenyewe, eh? Lakini na uiharibu wenyewe sasa hiyo hiyo. Mpira unaanza mara moja haribu, aambiwa bwana wewe haribu, toka bwana, wewe ndo wafanya twafungwa bwana. Asema kama nkutoka kamba ni yangu. Akitoa kamba na mwingine asema lile boxing langu, mwingine asema sponge langu, kuna mpira tena? Mpira umeisha, umemalizika. Naam. Kwa hivyo ni dharura sana tuliangalie jambo hili, kuwa na fikra ijabi wakati wote, kuwa na ile wasema positive attitude. Wewe ukikiangalia kitu kiangalie kwa jicho la zuri la kheri, usikiangalie kitu kwa jicho la shari, kwa sababu ukiliangalia kwa jicho la shari basi ushafanya shari, kwa sababu hapo ndipo shetani anakutakia. Pili ni al-insaf.
Tujitahidi sisi wenyewe kila mmoja kujifanyia uadilifu wa nafsi yake. Kukikosekana uadilifu, umoja wetu na haki yetu lazima itapotea, kwa sababu utakuwa humwangalii mwenzio kwa jito la ihtiram. Leo shetani huingia vijana akawaona wamekuwa na msimamo mzuri, la kwanza akawaambia kwamba hawa wazee hawafai, nyinyi mkitaka kuendelea hawa wazee mpaka muwapige nini X. Mambo ya wazee wazee hawa, mkishirikiana na wazee hamsongi. Lishaharibika hilo, kwa sababu maisha ni cheni. Ona, kuna nguvu twahitaji kwa kijana, kuna fikra twahitaji kwa nani? Kwa wazee. Sasa tutakapogawanyana kwamba wazee kivyao sisi kivyetu, ina maana wazee fikra zao zitakosa kufanya kazi na vijana nguvu zao zitapotea bure, manake hazina mawazo. Kwa hivyo tutakuwa tumefika mwisho. Kuwa na insaf ni kule kila mmoja, waati kila dhi haqin haqqahu, kila mmoja apewe haki yake. Hapa tunamhitaji mzee, hapa tunaangalia hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, ilifaulu vipi hijra yake? Kuna mzee, kuna mtoto, kuna mwanamke, msichana, au sio? Kuna kila mtu alikuweko pale, na wote walipochangia hijra ya Mtume ilikuwa ni hijra salama na ilikuwa mzuri. Lakini tukitengana kwamba huyu hafai, huyu hafai, sisi lazima kivyetu, hatufiki mahali. Kwa hivyo insaf ni chombo kitakachotujengea heshima, ni chombo ambacho kitatujengea yani huruma, mapenzi, kwa sababu ni vitu viwili Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviweka katika maisha yetu. Vijana wawaheshimu nani? Wazee. Wazee wawahurumie nani? Vijana. Yakikosekana hayo mawili hatutosonga. Na mimi husema watu wakitaka kufaulu katika malezi yao wawazingatie wadudu wawili wametajwa katika Qur'an. Kuna mdudu anaitwa namlun, au sio? Mdudu chungu yule, sisimizi. Namlun harufu yake ya kwanza ni nakdi. Huyu namlun lazima tumuondoshe katika mawazo yetu yasifanane na harufu za namlu, kwa sababu mdudu chungu yatambaa chini, haruki juu. Mdudu mwingine ni nahli, nyuki, yule anayepaa juu. Sasa namlun harufu ya kwanza ni nun. Tuepuke jambo la nakdi, kukosoa tu linalofanywa sivyo. Wewe kazi yako wewe waangalia makosa ya watu, hufiki. Na haya yamekuwa ndio matatizo katika maisha. Hatuangalii, pengine mtu ana mazuri 10, ana kosa moja, lile kosa moja litakuwa kubwa kuliko yale mazuri. Hatusongi. Kiasi utapunguza mambo ya kulaumu na kukashifu na kukejeli, basi wewe ndio utafaulu. Hata mtoto wako usimlaumu sana, mpe moyo, kwa sababu kila jambo wamlaumu, mwisho atavunjika moyo, aone mimi kulingana na babangu mimi sina ninachoweza. Na akisema siwezi, hawezi. Mwanadamu akili yake ikikubali siwezi, ndio hawezi. Mi upiga ule mfano ule mgonjwa alikwenda kwa daktari akampima, hana magonjwa, lakini ni hisia tu kwamba yeye waumwa. Daktari akamwambia, sasa sikia mzee, kuanzia saa hii kule Lamu itabaridi yabisi, si ndio? Mtu ajisikia mgonjwa tu, wasiwasi ule. Akamwambia, sikia mzee, kuanzia sasa amini umepona, ushapona. Hakuna hata panada. Akamwambia, wewe amini umepona, ushapona. Akainuka kwa hasira, akamwambia, ngojea, hujanilipa. Akamwambia, amini umelipwa, ushalipwa. Amini umelipwa, ushalipwa. Imani yako ikikubali huwezi, huwezi. Sasa kiasi utakavyolaumu ndivyo utawafanya wale unaowalaumu mwisho wavunjike. Wenzetu hawana dawa yoyote wanaofanya bwana, mashekhe hawafai, hawafai. Mwisho atasema kama hatufai haya tumejitenga. Dawa ndio ishafanya nini? Nafikiri hii picha mwaiona au muioni? Na kwa hivyo hili la kulaumu liepukane, hii nuni ya nakdi. Alafu kuna mim mukarana, Usilazimishe mimi nifanane na Sheikh Bahero. Hapana, kuna mahali Sheikh Bahero atakuwa ana mlango wake na mimi hatue, vidole vyako havifanani. Kwa nini mimi na wewe tufanane? Bala qadirina ala an nusawiya. Kwa hivyo si lazima hata mwanao ukisema angalia mtoto wa jirani hufai wewe, yule apata namba 1, huyu namba 10, lazima na yeye afike 1. Huyu sasa wamuua. Manake yeye uwezo wa kufika pale hawezi, na wewe kwa kumlaumu utamregesha tena nyuma meli 100. Kinachotakikana mlekeze na anapo sababu za kufika, lakini usilazimishe lazima tufanane. Wanadamu wana maumbile tofauti. Kuna mtu ana uwezo wa kufanya kazi masaa 10, kuna na mwingine masaa 3 taabani lishachoka. Sasa ukisema huyu hawi kama yule, mbona daya fulani kule Garissa uko hivi? Hapana. Kwa hivyo kule kufananisha, kulazimisha pia katika malezi wanasema ni jambo linaua. Jambo la tatu, harufu ya tatu ni lam ya namlu, laum, kulaumu kwa matatizo yaliyopita. Wewe nkulaumu tu, usilaumu. Kosa limetokea, tutafute sababu ililosababisha nini kosa, lakini tusilaumiane kwa kosa lishafanyika. Lishafanyika, ni sababu gani lifanyike kosa hili? Sababu hii 1 2 3. Kwa hivyo tuondoshe hizi sababu ili tusonge. Wasema mdudu wa kumwiga mwanadamu ni nahli, ni nyuki. Nuni ya kwanza najaa, lazima uwe na positive attitude wakati wote kwamba hili litafaulu, tunaweza, tutafika. Hakuna. Ukisha kuwa na fikra hiyo, naweza, utaweza. Najaa. Ya pili ni ha. Nahlun husnul khuluq. Hatuwezi kufanikisha jambo kama tabia zetu zitakuwa mbaya. Sisi twadharauliana, hatuheshimiani, twatukanana, twasengenyana, hatufiki. Mpaka tukitaka kufaulu tuondoshe tabia mbaya, tuweke msingi wa tabia njema katika maisha yetu. Kila tukitengeneza tabia tutasonga. Manake kila mwanadamu ana umbile la kupenda mazuri. Sasa wewe ukiwa na tabia nzuri, mwenzako atakuja kuwa karibu na wewe, na yule akiwa na tabia nzuri, mwenzake atakuwa karibu na wewe. Umoja wetu utasonga mbele. Lakini lamu ya mwisho ya nahlu ni layyinul janib. Lazima uwe flexible. Unavyoamiliana na huyu mpole, ujue kuna nadai ya mwenzako mwingine ni mkorofi pia, lazima yule awe daya, awe ni ndugu yako kama huyu ambaye kwamba ni mpole, na yule ambaye kwamba ana hasira ujue kumchukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akiishi na maswahaba. Mabedu anakuja na maneno makali, wakifika kwa Mtume wanatulia, na Mtume ajua huyu ni bedui, jibu lake ni hili. Huyu ni Abubakar Siddiq, jibu lake ni hili. Huyu ni fulani, jibu lake ni hili. Utakuta wamekuja watu 10 kutaka wasia, na kila mtu amepewa wasia wake. Mwingine ambiwa ni ausini, ambiwa la taghlab. Mwingine anasema ausini, amwambia ittaqillaha haithuma kunta. Mwingine ausini, ittaqid dunya. Kila mtu ametaka wasia, na kila mtu Mtume ameenda naye kulingana na vile alivyo. Kwa hivyo tutakavyoishi kwa hali ile, mimi nifanye dawa bure bure, la, hatuwezi kusonga. Masala ya riziki yako mkononi kwa nani? Kwa Allah. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Wallahi, waweza kuwa wafanya kheri kubwa na hali yako ya maisha ikawa duni sana, na jengine akawa hana chochote, vitu vidogo na, lakini dunia hii ni mipango, haiko mkononi kwetu. Ukija tayari Allah analeta malaika tumboni na wanaandika riziki yako, ajali yako, au sio? Kwa hivyo tusiangalie hivi ni vitu vya kurudi nyuma. Kama takana mimi mfanye dawa basi nitapaka niwe kama fulani. Hapana, utapoteza wakati, na kuna siku kiyama kitakuja au mauti yatakujia na hukufanya lolote, na hali wewe Allah amekupa neema ya elimu, pengine Allah amekupa neema ya kuwa na watambulika katika jamii, Allah amekupa neema kuwa katika kabila lenye uwezo wa lakini umeshindwa kwa sababu ya kutozingatia. Kwa haya machache namuomba Allah tabaraka wa taala awabariki na atubariki sote. Allah ainusuru dawa yake. Allah tabaraka wa taala ajalie hivi tulivyo sisi, lakini ni sababu ya kuieneza dawa ya kitabullahi wa sunnati rasulillah katika mantika yote ya Tana River.
Na wasia wangu huu niliutoa siku moja kule Garissa, tujaribu vile vile kuwaleta karibu hawa ndugu zetu, kwa sababu yasikitisha, ukiingia Garissa utafikiri uko Madina, lakini ukivuka briji madogo pale sunna haipo. Ama sijui mmechunguza hilo eh? Sasa bado itakuwa hatujafanya kitu. Hii dini ni ya Allah, yatakaifike kote. Mtume ametumwa ila nasi kafa, wote ni mtume wao, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima hii sunna tuipenyeze kila sehemu, na insha Allah tukiwa maazimio na tukawa na mbinu nzuri, wasaili nzuri, approaching nzuri, basi tutafika kila sehemu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itatangaa. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Swali ilikuwa yauliza kufafanua masala ya tauhid. Tauhid kama tunavyojua sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, itikadi yetu yatuambia at-tauhid ifradullahi ta'ala, ni kumpwekesha nani? Allah tabaraka wa taala, yani kumfanya Allah ni peke yake katika hali zote. Na wanavyoni wetu wameigawa tauhid vigawanyo vitatu. Kule kumpwekesha Allah kuna aina tatu, kuna njia tatu za kumpwekesha nani? Sijui tumeelewana?
Bado hatujaelewana bado, repeat hiyo.
Yani tauhid ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, na wanavioni wetu wakaieleza namna ya kumpwekesha Allah ziko aina tatu, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala kwanza yeye alivyojieleza katika kitabu chake na kwa maneno ya mtume wake, yeye ni Rabbul Alamin. Maana ya Rabb ni kwamba yeye ndiye mlezi, anampatisha mwanadamu akamleta ulimwenguni, na yeye ndiye anayemruzuku, yeye ndiye anayemlisha, yeye ndiye anayemfisha, yeye ndiye analeta neema zote, mvua na mengineyo, yeye ndiye anapeleka mambo katika ulimwengu. Yudabbiru al-amra kulla, mambo yote yanapelekwa na nani? Allah. Sasa kule kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye mtendaji, uwe utaamini kwamba hakuna mwingine mwenye kutenda yanayotendwa na Allah isipokuwa yeye peke yake. Imani kwamba kuna mtu hata atakuchukia kwamba wewe kesho utakufa na wewe ufe, hakuna. Yuko? Hakuna anayesema huyu afe na afanye nini akafa. Au kesho wewe utapata riski kubwa na ije riski. Masala ya kumuhuisha mtu, kumfisha, kuleta riziki, haya ni mambo yanayofanywa na nani? Sasa tunaposema ifradullahi fi rububiyatihi, maana yake ni kumpwekesha Allah katika ule ubwana wake na utendaji wake, kwamba hakuna mwanadamu anayefanya au anaweza kuyapeleka yale anayoyapelekesha nani? Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala amejiita Rabbu mwenyewe, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh. Allah asema alhamdulillahi rabbil alamin. Katika Qur'ani Isa alayhi salam asema Qur'ani inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu. Kwa maana ya Mola ni kwa maana kwamba yeye huwa al-malikul ma'budul mutasarrif, yeye ndiye mwenye kusarifu mambo yote Allah. Tumeelewana? Kigawanyo cha pili cha tauhid ni kwamba licha kuamini Allah yuko peke yake na yeye ndiye anafanya kila jambo, uamini vile vile zile ibada zake lazima afanyiwe yeye peke yake Allah, asifanyiwe mtu mwingine. Mnielewe vizuri? Zile ibada za Allah asishirikishwe mtu mwingine. Faman kana yarju liqaa rabbih Falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishe mwingine katika ibada za Allah. Wewe wataka kuomba ukaingiza na jina la mtu, sasa hapo utakuwa ibada ya kuomba anaombwa nani? Allah tabarak wa taala. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ndio aambia niombeni mimi. Sasa wewe ukamuomba Allah lakini kupitia kwa mtu, katia jina la mtu, sawa awe ni malaika au ni mtume, hata mtu mwingine, hata malaika hata mtume, viumbe vyote hawahusiki katika kuabudiwa. Anayeabudiwa ni nani? Inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Mimi ndiye Allah, mimi ndiye Allah, niabudu mimi tu. Umeelewana? Na usimamishe swala kwa kunitaja mimi. Kwa hivyo kigawanyo hiki cha mfundisha muumini kwamba kama unavyosema peke yake ndiye muumba, peke yake ndiye aleleta riski, na ibada afanyiwe peke yake. Tumeelewana? Tauhidi, kigawanyo cha tatu cha tauhidi ni kwamba kama unavyoamini yeye peke yake ndiye muumba, kama unavyoamini kwamba ibada za Allah ni zake peke yake, vile vile na majina ya Allah ni mazuri na sifa zake hayafanani na majina ya mtu yeyote. Tumeelewana? Kwamba Allah tabaraka wa taala, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri. Kwa hivyo usiyachukue majina na sifa za Allah ukampa mwanadamu, ukampa sifa ya kujua ghaib. Sifa ya kujua ghaib ni ya nani? Alimul ghaibi washahadati. Allah ndiye mjuzi wa ghaib. Kwa hivyo ukaitukua sifa hii ya kujua ghaib ukampa mwanadamu na yeye akasema anajua ghaib, utakuwa umeshakuwa mushriki. Sasa kwa nini wanavioni wetu wakaigawanya tauhidi hivyo? Kwa sababu wengi katika wanaomwamini Allah wamemshirikisha. Kuna watu wamekubali kwamba Allah ni yeye peke yake muumba, ndiye anayepeleka mambo, lakini huku katika ibada za Allah ameshirikisha watu wengine. Wakupa sababu, wakwambia ukitaka kumuona waziri au mbunge mpaka utafute yule kampena wake, mpambe wake, ndio akupeleke. Naam, ni kweli, kwa sababu waziri hakujui wewe, ndio upate mtu akupeleke amwambie huyu ndiye fulani. Lakini Allah nani ambaye hamjui? Allah ajua kila. Kwa hivyo haina haja kushikwa mkono kupelekwa kwa Allah. Allah tabaraka wa taala sema, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sisi tunamjua, tuko karibu na mwanadamu kuliko hata mishipa yake ya shingo. Sasa kama wewe Allah yuko karibu kuliko hii mishipa iliyo ndani ya shingo yako, hasa huyu unamwambia huyu akupeleke kwa nani sasa? Mtu wewe una mtu ndani ya nyumba, alafu mtu akuchukua kwambia nikupeleke kule mtaani, yeye yuko ndani ya nyumba. Sasa Allah yuko ndani ya roho yako, mishipa yako ya roho. Kwa nini mpaka mtu ndiye amwambie? Kwa hivyo tauhidi hii yatufundisha kwamba zile ibada za Allah asifanyiwe mtu mwingine. Sasa sisi tukisema Rabbu ni twamkusudia Allah, tukisema ilah twamkusudia nani? Kwa sababu Allah ndiye alijiita ilah, wa ilahukum ilahun wahidun. Sasa vipi? Tatizo ni kwamba ukikubali kwamba Allah ndiye muumba, ndiye mwenye kuleta mvua, ndiye mwenye kufanyaje, lakini ibada ukamshirikisha watu wengine, utakuwa wewe huna tofauti na Abu Jahli. Kwa sababu Abu Jahli alikubali, makafiri wote walikubali kwamba Allah ndiye muumba, si ndio? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, hao makafiri watasema ni nani? Allah. Kwa hivyo kukubali hata yoyote ulimwenguni, hata yule anayepinga, utakuta mtu hana dini, lakini akitaka kuapa kwamba haki angai, anelekeza kidole wapi? Sabbih isma rabbikal. Umbile la mwanadamu la kubali Mungu yuko.
Tumeelewana? Kukubaliwa kuwa Mungu yuko, wanadamu ni wachache katika wanadamu wanaosema hakuna Mungu, lakini hawajakuwa mtu Muislamu kusema Mungu yuko. Atakuwa Muislamu atakapokubali kwamba la maabuda bihaqin illa, ibada za haki ni afanyiwe nani? Allah. Akimfanyia mtu mwingine tayari ametoka katika nini? Katika Uislamu. Na hii ndiyo tofauti, wengi hawatofautishi baina ya shirki na kufru. Shirki ni kumkubali Allah lakini ukashirikisha mwingine. Kufuri ni kumkataa Allah. Sasa haiwi kwamba wewe madamu wasema la ilaha illallah, lakini ukiomba watumia mtu mwingine, wewe bado hujatoka katika ushirikina, kwa sababu Mungu asema wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Hii kwa ufupi nadhani ndiyo maana ya tauhid. Sisi twakusudia kwamba kwa hali zote, kama unavyoamini Allah ndiye mtendaji, na amini ibada za Allah hafanyiwi mtu mwingine, na sifa za Allah ni zake yeye peke peke yake. Ama kusema hawa mpaka wamempa Allah tajsid, kwamba wanasema Allah ana mikono ana nini, Allah mwenyewe ndio amejisema kwamba ana mkono. Lima bal yadahu mabsutatan, bali mikono yake imefanya nini? Ameinyosha Allah tabaraka wa taala, kwa maana yuwatoa. Sasa ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, lipi lilokukataza kutomsujudia niliyemuumba kwa mikono yangu? Ukisema mkono utakuwa umemfanyia Mungu ana sifa ya mwanadamu, ana mkono. Haya, tufasirie. Hii mkono ni nguvu. Tyson hana nguvu? Ha? Hana nguvu Tyson? Anazo pia. Nguvu pia sifa ya mwanadamu, lakini Mungu asema ni mkono, anao mkono. Ama mkono wa Mungu hatujui. Kaifiyatuhu majhula, Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kwamba mkono wa Mungu uko vipi utakuwa ni uzushi. Lakini al-iman bihi wajib, kuamini kwamba Mungu ana mkono, madamu amesema ana mkono, mkono anao. Kwani wewe mwanadamu mkono wako haufanani na mwingine, au sio? Kuna hayawani wana mikono pia, au sio? Yonda hana mkono. Sasa wewe nikwambie mkono wako kama yonda, wewe utakubali? Au paka? Paka ana mkono wake kama paka, wewe una mkono wako kama mwanadamu, Allah ana mkono wake kama Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul. Allah hafanani na kitu kwa sababu yeye ni muumba. Hapa duniani tu atengezaye meza mfanana na meza. Fundi sarmala yule carpenter ameitengeza hii meza. Hivi huyu alotengeza hii meza sura zake kama hii meza? Hafanani. Kwa hivyo Allah ameumba vitu lakini laisa kamithlihi shay'un wa huwa hafanani na kitu. Kwa hivyo kudanganyana huku, kwa sababu watu wataka kuwatumia watu. Ndio pale unaambiwa hawa wamemgawanya Mungu. Hatujamgawanya Mungu. Kama tumesema Mungu ni Rabb, Allah mwenyewe asema inna rabbakumullah. Kama tumemsifu Allah kwamba ni ilah wa ilahukum, kama tumesema Allah ana majina, tena mtu asema la kushangaza ni asma, tauhidul asma. Utayaga tauhidi ni kupwekesha moja, asma ni majina mengi. Hii lugha gani hii jamani? Tunachokusudia ni kwamba zile sifa za Allah na majina yake zibaki kwa Allah peke yake, wasitoke wanadamu wakawa nao wana eti mtu kwa hapa huona watu wa Mombasa. Mmoja atoa kisa, auliza asema yuaswali mara aswalisha kiblani mara achukua kilemba, kuna nini bwana? Asema nimemwona mbwa akipita karibu na msikiti wa Mtume na mfuko. Yule bwana akamwambia twenzetu, akamwandalia lunch. Ile lunch akamwambia mkewe, bwana biriani mzuri, lakini mayai bwana weka upande huu wangu, hivi hivi ninavyobeba tray. Akiweka ile sahani mayai yako kwake, yule jamaa na upandeni huko, kila akivuta huyu piga mayai, yule mgeni shekhe mwenye kuona Maka hayaoni mayai. Ambia sasa vipi, mbona wewe bwana wanionyesha kula mayai bwana?
Mbona mimi siaona? Akamwambia umeona Maka huko Madina, mbwa akipita washindwa kuona yai ndani ya wali Mzuka alladhi Uongo. As-Samiu al-Basiri ni nani? Allah. Kwa hivyo tunaposema tauhidul asma wa sifat ni kwamba upwekeshe zile sifa za Allah na majina yake zisiweko kwa mtu. Usitakidi kwamba mtu mwingine ana sifa kama ya nani? Ya Allah, kwamba anajua ghaib, anajua, anaona mbali ya zaidi ya macho yake, ana uwezo wa kufanya anachotaka. Hapana, sifa hizo ni za Allah tabarak wa taala. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nadhani kwa ufupi imeeleweka. Naam, naam. Sisi ni tofauti kutuambia hawa wana utatu, Wakristo wana Mungu mwana, yafanana vipi? Sisi twasema Mungu apokeshwe ni peke yake, wewe sema Mungu ana mwana. Sasa sisi hatujasema ana mwana bali mfanana na wao wanavyosema kwamba Allah kitu cha kwanza aliumba nuru ya nani? Ya mtume. Hiyo nuru ndio ya nuru imetokana na Allah, na hiyo nuru ikamtoa. Haya maneno ya kanisani. Hapo kwanza kulikuwa na neno, na hilo neno likazaa neno, neno neno, ni hayo hayo tu. Hakuna. Naam.
Kuna mradi wa somo sana.
Naam.
Hii masala iko vipi? Mradi
Sheikh Baheri wameomba wewe jibu hili. Mimi washanisikia. Request.
wanasema qutb irshad wa ghawth albilad wal ibad.
Kwanza yani kwanza hiyo ghauth kwanza, mafhumu? Wacha katika ile ibara tu kusema ghauth, ghauthul bilad, ghauthul bilad, ghauthul bilad wal ibad. Ma maana ghauth? Kwanza paka tuelewane na wao. Ghauth manake ni nini? Watatuambia nini? Ghauth si yule mwenye kutakwa msaada, ndivyo sema, ndivyo sivyo? Ni nani msaada wa watu na nani msaada wa miji? Msaada wa miji ni nani na msaada wa watu ni nani? Si ni Allah? Sasa nani hu mwingine ambaye ni ghauthul biladi wal ibadi walonkusudia? Hebu na watu waambie. Habib Haddad, si ndio? Twaweza kusaidika sisi kwa Habib Haddad? Hata kusaidika kwa Habib Haddad, Habib Haddad aweza hata kujisaidia yeye mwenyewe kabisa. Kwa hivyo ndizo hizi lugha ambazo mara nyingi sisi tukisema kwamba kuwa ni lugha zinazotumika, lugha za kishirki. Wao kisema kuwa hawa mawahabi wanatutukana sisi, wanatuita sisi washirikina. Hakuna ambaye anategemewa kwa msaada si kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miji ikitatizika, sisi hatumuombi Haddad, hatumuombi Abdul Qadir Jilani, wala hatumuombi mwingine yoyote aliyeko katika kaburi. Aliyoko katika kaburi hawezi kunufaisha yoyote, guarantee, hawezi kumsaidia yoyote. Alaysa kadhalik? Mwenye kumsaidia mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote ni mambo ya kishirki shirki na kutegemezewa watu majukumu ambao si majukumu yao, ni majukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazi shobe, tupe lingine.
Ustadhi, mimi na swali moja.
Naam.
Nimemsikia shekhe mmoja akizungumza kwa kuwa kuna shekhe fulani
Naam.
Alipo amekufa akitiwa kwenye kaburi, basi aliinuka yeye mwenyewe akaingia kwenye mfuko. Vipi shekhe hapo?
Mimi wana hosi home mwanga. Yes. Hakuna anga naam. Sisi angalia, sisi tukitaka kumpa mtu utukufu, umefahamiana, na kukeuka mpaka kisampuli hiyo, mpaka mtu hawe amemzidi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani mtukufu kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yuko? Nani mcha Mungu wa kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu wa kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alipokewa, akashikwa, akawekwa kwenye ufuko, akazikwa, akafukiwa. Wakati mwingine mbali ya kutumia dalili, mtu hutumia pia akili yake. Hivi kweli maiti atoke kwenye jeneza aingie kaburini tu yeye mwenyewe, basi asingechupa kazi. Mapenzi tungalimwata kuandia kichandana kwambia nyuka wewe mwenyewe nenda ukaichie ukaifukie wewe mwenyewe. Maneno mengine itakachowe na akili. Sawa? Sasa mnasema maneno ambayo si maneno ya akili, baada dhalika mkirudiwa mkasema kwamba kwa mwatukano, hamutukano nani? Au pengine useme kuwa na alipotoka kulikuwa kuna jamaa kule wanangojea kufanya nini? Kumpokea. Kina nani jamaa wao ambao walikuwa kaburini akhera hupokea? Wataka maneno gani? Maneno andaa lengine, lete maneno.
Swali pia ngumu ngumu.
Naam.
Mimi swali langu, kuna hadithi wanatumia wandugu zetu katika mambo yao, waitia watu katika mambo yao,
Naam.
na ninavyofahamu kwa wanazuoni, mimi nimefahamu kwingine, lakini wao wanatumia innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin, wakiwa katika ile sherehe yao kutayarisha maulidi, kisha wanasema yule anayekuja kwa sababu maulidi atapata na yule amekuja kwa uovu atapata.
No. Sisi kwanza, naam.
Sasa nataka hapo unitofautishe. Hii hadithi ilikuwa nikimalizia huko, hiyo hadithi inasema siku ambayo ya hijra.
Innamal a'malu, tuisome pamoja. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in, amali zote kwa nia na kila mtu atalipwa kulingamana na alivyonuilia. Endelee. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat, naam.
Ngoja ngoja ngoja, mimi ninavyoelewa hadithi inalenga pale, kuna hijra ya kwenda maulidi hapa ndio namaliza.
Hakuna hijra ya maulidi, kuna hijra mazazi. Kwanza sisi nasema tuitafsirini hadithi tuipe haki yake. Haya masala Mtume SAW sallam anasema ni kila mtu analolifanya alifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndipo ikawa yoyote ambaye kugura kwake amegura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi atalipa kulingamana na alivyogura. Amegura atalipa kulingamana na alivyogura, kugura kwa ajili ya Mungu na mtume. Na ikiwa mtu kugura kwake kwa mwanamke lengo lake ni kutaka kumuoa, alaysa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra fahijratuhu ila ma hajara ilay. Kwa hivyo sasa sisi hatuwezi kuozesha masala, basi innamal a'malu binniyat. Basi ukienda uka umeketi kwenye meza ya pombe, sasa innamal a'malu binniyat. Hakuna katazo kwamba kwa mtu hafai kukaa pahala ambapo watu wanakunywa nini? Wanakunywa pombe. Tumefahamiana? Sasa wewe itia kwamba kugura kwa naagura kwa ajili ya kwenda maulidini. Alayhi kuna hijra ila almaulid. Maulidi kwanza nini? Nchugura vipi kwenda katika maulid? Tumefahamiana? Ni yani chembele cha Sheikh Msallam ni vidanganyo hivyo, lakini vidanganyo vitadenguliwa. Sawa sawa? Leta maneno. Naam.
Ustaz, watu wengine wanasema tungefuata sunna, lakini tunafanya mambo matatu ambayo sisi hatutaki.
Naam. Kama
Sala ya asubuhi, kwa nini mnaacha kunuti? Na mkiswali kwa nini hamuombi dua? Na mnaacha bismillah wakati mnaanza sala.
Maneno au kikwetu Kikwetu wewe si umechelea kusema, pengine utazungumza Kiswahili sikukielewa. Mimi ndio naweza kuzungumza Kiswahili hata hapa mtu asishike sasa. Kikwetu sisi Kibajuni usema mambo hao maviti. Mambo maviti ni mambo ambayo hayakuiva. Hayakuiva. Na mambo ambayo hayakuiva mara nyingi shekhe, kitu ambacho hakikuiva nkiviti hulika iko. Hakiliki vizuri. Achi hatutaki kunuti. Sikiza, msinielewe vibaya, na hawa na desturi ya kukacha mambo. Alaysa kadhalik? Nini maana kunuti? Ma maana alqunut? Alqunutu maanahu alkhushu. Kunuti maana yake si khushu. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wanyenyekevu. Kwa hivyo siku zote sisi tuna kunuti katika swala zetu, nyinyi tu hamuelewi. Siku zote sisi tuna kunuti, na kunuti zetu sisi ni kunuti za khushui, kwa sababu kunuti maana yake ni na ukiniambia kwamba kwa mtume hakuata kunuti mpaka kafariki dunia, taatai kunuti hakuata kukunuti mpaka kafariki dunia, hakuata kuleta khushui katika swala mpaka kwa sababu swala ataka khushu. Kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kisha kitu kingine, hebu kuweni na insafu katika masala, isiwe ni kuvutwa huja ili kuonyesha tu kwamba kwa grupu letu sisi linao huja kunuti. Hebu endeni mkaistadi kunuti vizuri, mfungue kana Subulu Salam ya Ibn Hajar al-Asqalani, kisha muizungu, yani muisome mwanzo mpaka mwisho, kisha muangazie watu hasa hii kunuti baina akuihasis katika salatu subi na kunuti hasa hiyo kunuti ambayo umeitaka ya kuomba, ili jinsi ilivyothubutu. Ama bismillah, kuna Rawai'ul Bayan fi tafsiri ayil Quran ya Muhammad As-Sais. Kuna tafsiri, kuna nyingine tafsiru al-Quran yani hii ya Muhammad Ali Sabun, alaysa kadhalik? Mafhum? Hebu kwa zote
Safwatu tafasir.
mush safwatu tafasir, Rawai'ul Bayan, Rawai'ul Bayan fi tafsiri ahkam al-Quran ya Muhammad Ali Sabun. Kuna na ya Muhammad Ali Sais. Hebu zifunguliwe hivyo tafsiri mpaka tuende katika masala ya bismillah, jinsi walivyowazungumza watu. Waangalie buhuth ilmia kwa upande zote na huja kwa upande zote, kisha atoe ile barabara. Alaysa kadhalik? Kuliko hawapigi bismillah, umefahamiana? Hawa hawaleti kunuti, sijui na lengine. Naam, dua baada sala, hawa haleti dua baada sala. Nani ambaye haleti dua baada sala? Wataka vipi we? Wataka tulete vipi? Kutaka tulete dua utakavyo wewe, sisi hatutaki. Kutaka tutie dua utakavyo wewe, sisi hatufanyaje? Hatutaki. Lakini kama mujarrad wa dua, sisi hatuati kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ad-du'a mukhul ibada, dua ndio bongo ya ibada. Tutatae sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa tukitoa salamu, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim. Sisi kwa hapo tunakwambia kwa fa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hiyo katika sharr al-umur wa sharr al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin fil janna fi an-nar, alaysa kadhalik? Kama ni hilo nitaka. Kwa hivyo ikiwa sisi tukitoa salamu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, nenda na dua zote ambazo ni maathura ani nabii. Mbona kila mkielekezwa semeni yaliyothubutu kutoka kwake Mtume, hapo ndipo hatutaki, twayataka yetu. Tumefahamiana sana. Kwa hivyo dua iko na dua iko, lakini ni ile ambao imetoka na mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ustadhi yeye amekusudia kwa kuwa imamu kutia dua, maamuma kutikia amini. Sisi hatufanye hivyo, ndio walivyokusudia.
Hatufanyi kwa sababu sisi hufanya lililofanywa na mwalimu wetu, na mwalimu wa dini hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi wajukuu wake, na wajukuu huisha babu yao. Ini hudai kwamba wajukuu wa Mtume, mbona huwavunda babu yenu?
Naam.
Inafaa maiti kusomea Yasin?
Naam.
Maiti kukufa.
Maiti haifai kusomea Yasin. Tena mbalaa. Mbalaa, watu hawaelewi tu. Yasini, sikiliza. Yasin mimi nimeitafsiri, urongo Sheikh, tumeitafsiri suratu Yasin mwanzo mpaka mwisho ili tu kueleza, ili Waislamu waelewe ya kwamba hii suratu Yasin ina mambo kwelikweli. Watu kama wameifuata suratu Yasin kwa tafsiri yake wangalikuwa wabunifu, wamebuni mishamba kwelikweli, watu wanafanya kazi kwelikweli. Sasa Yasini humalizikia makaburini tu na kwenye maiti na wakati wa katika sakaratul maut. Yasini inafundisha watu mambo ya mifugo. Yasini inafundisha watu namna ya kuamirisha, kikwetu sema kuchema, kwenda ukapambana na msitu kweli kweli, ukauchoma msitu kweli kweli, ukapanda, ukapalilia, ukalimia mpaka ndio Yasini. Sasa hayo hufanywa na alo hai na alokufa. Nitakupa kifungu kimoja tu tena kwenye mengi. Yakulu Allahu Ta'ala fi surati Yasin, wa ayatu lahumul ardhul maitatu ahyainaha, kisha wa akhrajna minha habban faminhu yaakulun. Si masala ya kubunisha hayo. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al'uyun liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim afala yashkurun subhana alladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Hao mambo ya kubunisha. Ukienda katika mwisho mwisho hueleza kuhusu mifugo, watu kupambana na masala ya mifugo jamani. Sasa hayo mambo ya kuchema na kubunisha na kulima na kupalilia na igogo liele kwenye ardhi, maiti aweza kulima? Maiti aweza kubunisha? Na aweza kutunga ng'ombe? Sikiliza kisha kitu kingine. Sima ya jamaa, mambo sasa tuwatumia kiakili. Hawa jamaa mwataka wajua sisi kule kwetu siku hizi waambia nini? Waambiwa swaha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnasu, jogoo amewika, usubuhi imepambazuka na watu wameamka. Ale masala zamani mwenye nani nani alikuisha. Masala mmekuja na maulidi yenu kwenye kijiji cha Faza, mimi ni ate mto wangu kulalia nkupe wewe, sikupi tena. Au vipi somo? Sisi tulikuwa tukitoa mito tukiwapao, kisha tukilala kwenye majamvi magodoro, tukawa hatuwapi tena. Sasa hili ndilo linalowatia tungu, potelea mbali, mmechudhalilisha sana. Kisha kitu kingine, sikiliza kiakili, intadhir, intadhir. Tuambiwa mgonjwa wa kawaida kuna sunna katika kumtembelea kwake, waambiwa usiseme maneno mazito mazito ya adhabu ya adhabu ya kumkatisha tamaa. Sio kwamba kuwa mtu ni mgonjwa tu wa kawaida, wewe ukaenda ukamwambia do, mimi natoka mazishini hivi sasa, alikuwa fulani mgonjwa, basi nimekwenda akawa amekufa akahudhuria mazishi, natoka mazishini ndio nimekutembelea na wewe. Hakutakiwi hivyo, maanake ni kama kumwaga kwamba kwa ule tumenzika na wewe ufanye nini? Tukuzika. Angalia sunna tahara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala masala maadhabu adhabu adhabu achu moto nini nini, wanapokwambia kwenda umweke mkono tu sasa, tahuru inshallah na mengine na mengine. Haya, tuende katika suratu Yasin. Shuf, alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum, achi mtu katika sakaratul maut, wa an i'buduni hadha siratun mustaqim walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Hadhihi jamani, yani mtu katika sakaratul maut, hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Tena unaona islauha al-yawma bi wewe ni mwanga bwana, wewe vipi bwana? Kisha mkiambiwa mwasema kwamba kwa watu hushambulia watu. Mtu katika sakaratul maut baada ya kusema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, na mautakum iliyokusudiwa ni mtu ambaye katika sakaratul maut, kul la ilaha illa Allah man kana akhira kalami la ilaha illa Allah, wikishindo hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun walau nasha'u latamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Sasa Yasini ya huisha mayaua. Jamani tuatene shekh. Niambie rafiki yangu.
Naam.
Sasa
Madha?
sema mtu akifa hawezi akasaidia.
Yasini.
Sasa kuna katika sura Al-Kahf kuna Khidr na Musa alayhi salam walipokutana, kulikuwa na ukuta alenga kusimamisha.
Naam.
Mwenyezi Mungu aliambia huyu mtu alikuwa Khidr alimtafsiria akamwambia kwamba hii ukuta alikuwa baba wao alikuwa mja mwema.
Kana abuhuma salih.
Sasa wewe pia umesema kama mimi ndio nimeelewa vibaya.
Bado sijaelewa swali hapo. Ma huwa swali?
Nasema swali lake kwa kuwa wewe umesema maiti haiwezi kusaidia.
Naam.
Sasa Nabii Musa alikuwa kama nani? Khidri. Khidri kwa maana yake alikuwa ni mtu amekufa.
Si.
Baba wale vijana. Anakusudia yule baba yao ule ukuta, sababu Allah ule Khidri kujenga ni kwa sababu baba yao alikuwa ni mwema.
Naam. Naam.
Sasa ule wema ndio ukasaidia hao watoto kudhibiti yale mali yao yabaki salama.
Idhan ma huwa almuqarana?
Sasa sema wewe, sema maiti hawezi kumsaidia aliye hai, aliyekufa hawezi kumsaidia aliye hai. Unaelewa? Kinachokusudiwa kwamba huyu si yeye, kwamba yule alitoka kaburini akawajengea ukuta. Ukuta ulijengwa na nani?
Na walio hai
Na Khidri na Musa, walio hai ndio waliojenga.
ambao hawakufa.
Ile sababu ni kwamba yeye kule alikuwa akifanya wema, ule wema wake ndio umesababisha kama tudinu tudani.
Salam.
Umeelewa? Lakini sio kwamba yeye yule kule kaburini ndiye aliwasaidia hawa akawajengea ukuta. Tumeelewana? Allah aliwahifadhi wale watoto mali yao kwa sababu ule baba alikuwa ni mtu mwema.
Naam, tayeb.
Kwa hivyo ule wema wake na yeye Mungu akamlipa wema kwa wanao, lakini sio kwamba yeye kule alikuwa ndio
Aliwasaidia.
Maiti siku zote hansaidia aliyo hai. Maiti hansaidia aliyo wao ambao ni maiti wahitajia dua zetu, na dua zetu inshallah zitawafikia. Alaysa kadhalik? Hivyo wala aliye hai juu ya kaburi hansaidi aliyekufa kwa propaganda. Kana ile talkini, ile talkini hainufaishi maiti. Talkini ile si talkini heta kwa mtume. Talkini heta kwa mtume ni mtu katika sakaratul maut mwambie sema la ilaha illallah. Talkini ya kumwambia wakikujilia malaika wawili hao ni waja katika waja wa Mwenyezi Mungu, wasikutishe wala wao tu. Asikutishe, akitoa mkono itabaki hapo. Wewe mwambia maiti wakikujia malaika wawili wasikutishe, wao ni waja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Tena wakikuuliza Mola wako ni nani, mwambie Mola wangu ni Mungu. Mtume wako ni nani? Yaani wewe humfundi, wewe uko duniani pilot humfundisha aliyoko akhera, sio? Wakati mwingine maneno watu shati waachie akilini. Jamani, tusimameni tena jamani. Kutosha, sio? Sasa tumalizeni kwa hivi. Fa inna asdaqal hadithi wa khairal hadi wa sharral umuri wa kulla muhdathatin wa kulla bid'atin wa kulla dalalatin kunu min ahli sunna wal jamaa. Saha ad-diku wa tala'a as-subhu wastayqadha an-nasu. Sawa? Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo nataka kuongeza kitu kidogo tu kwa suala lile lililoulizwa na mzee Swaleh. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innahu la yustaghathu bi wa innama yustaghathu lillah. Kama mtu ana shida yake yoyote, Mtume akataa hata kwake yeye, yeye haombwi usaidizi wa kukutatulia matatizo ulionayo. Anaoomba usaidizi wa kutatulia matatizo ni nani? Ni Allah. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume. Sasa ikiwa Mtume ndicho kiumbe bora, ama kuna zaidi ya kumshinda Mtume? Hakuna. Haddadi ama Twaha ama mwingine ama Ali Habshi ama wana daraja kumshinda Mtume?
Ikiwa kwa mtume, mtume asema kwangu mimi hakuna, ni kwa nani? Ni kwa Allah. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema Allahu rabbukum, Allah ndiye Mola wenu. Lahul mulk, ufalme ni wake yeye, yeye ndiye amemiliki kila kitu. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, vile mnavyoviomba asiyekuwa yeye Mungu havimiliki hata ugozi wa koko ya tende. Tende ile ina ugozi mwembamba sana, so mwaona, so tunakula tende sote, ina nini? Ugozi katika ile tende. Sasa hivyo vitu ambavyo kwamba nyinyi mnaviomba pasi na nani? Na Mwenyezi Mungu, havimiliki hata ugozi wa koko wa tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, huyo Twaha na wengineo mukiwaomba pale ndani ya makaburi hawasikii dua zenu. Walau sami'u mastajabu lakum, Mungu asema hata wakisikia hawawezi kuwajibu. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama huyo Ali Habshi na huyo Twaha na huyo Hadadi watakwenda kuzipinga shirki zenu. Anayesema ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Hii ni aya iko ndani ya Qur'ani. Kisha Mungu akasema, tutumieni akili, waman adallu mimman yad'u min dunillah, hakuna aliyepotea kumliko mtu ambaye ataomba asiyekuwa Mungu. Hakuna mtu ambaye kwamba amepotea ni mpotevu kumshinda mtu ambaye kwamba atamuomba asiyekuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena anamuomba mtu man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama, amuomba mtu ambaye kwamba hawezi kumjibu mpaka siku ya kiyama. Pale kwenye kaburi, lia utakavolia, tawasali utakavyotawasali kwa yule aliyoko kaburini, hawezi kukujibu ila yaumil qiyama. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wahum an duaihim ghafilun, hao mnaowaomba hizo dua zenu hawajui kamwe kama nyinyi mwaomba. Umekaa kwenye kaburi wamuomba mtu, yeye hajui kule chini kama hapa kuna fulani wafanya nini, iwe niomba. Wa idha hushira nnasu kanu lahum a'da, na siku ya kiyama watu wakifufuliwa, wale mliowaomba watakuwa maadui zenu, hawataki. Ndo nilitangulia kusema idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, mwenye kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.